Tuliokuwa mahakamani, hakuna ubishani kwamba nyaraka aliyopewa Mheshimiwa Tundu Lissu na nyaraka iliyokuwa kwenye rekodi za mahakama ni tofauti, ni nyaraka mbili tofauti, na amesema yeye mwenyewe, na amesema zimekuwa doctored. Nani aliyempelekea Mheshimiwa Tundu Lissu hizo nyaraka ambazo ni tofauti, ambazo ziko kwenye mfumo wa mahakama, na alipeleka kwa sababu zipi? Ndio maana tumekuwa tukisema kama chama kwamba sisi sio wajinga, Lissu hawezi kuhukumiwa na kesi ya kutengenezwa. Tumesema haya mambo sana na sana, kama wangekuwa wanasikia walipaswa kusikia. Sasa kwa sababu hili jambo liko mahakamani na kesho ataendelea nalo, tuna maswali muhimu tu mawili. Nani aliyempelekea Mheshimiwa Tundu Lissu hizo nyaraka ambazo ni tofauti na ambazo ziko kwenye mfumo wa mahakama, na alizipeleka kwa sababu? Ushindi wetu ni mkubwa sana. Hii nchi tunahitaji kuinyosha na tutainyosha. Tutanyosha iwe nchi nzuri kwa watu wote. Rasilimali zetu zitumike kwa ajili ya watu wote. Mahakama zetu zisitumike kuonea watu. Polisi wetu watumikie watu wote na wasitumiwe kuonea watu ambao watawala hawawataki. Hilo ndio jambo tunalolipigania na tutashinda. Mungu awabariki sana. John Kitoka yuko wapi? John Kitoka yuko wapi? Njoo, njoo. Tunaenda nani? Tunaenda ubalozi wa nani chama.
Tunakuja watu wa Kibamba, tupo.
Na mtakuja na amani. Amani na muandae nyaraka mwe nazo. Kila kitu, yani mambo ya kuhukumiwa, utekaji, uwe na ya uwe nazo.
Dame. Hapa sio maeneo yetu, tusogee huko.
Tuko pamoja. Pesa J. Bwana sikia. Niacha ndugu zangu nitaka nipige hata stand up moja. Sina nataka kuchukua pale. Kwa simu yangu. Umesikia? Oa ile shoti mwanangu amekukuta basi unaondoka. Oa ile shoti amekupa. Ile dawa. Wewe unaondoka na kukuta.
Wakili.